Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ya Zuchu na Diamond Platnumz. Baada ya kuwa bwana imepostiwa hapa, kila mmoja bwana ameongea lake. Huyu hapa anasema kwamba analazimisha kabisa hili penzi, Zuchu hapendwi na Diamond Platnumz. So hata pia watu wengi naona wanasema hivyo, watu wanasema kwamba hakuna chemistry kati ya Diamond na Zuchu, yani ni kama wanalazimishana. So huyu hapa anasema analazimisha penzi, hakuna penzi hapa. Huyu akaja akasema umeona hata mkono kushikwa ni kulazimisha, Mondi hapendi huyo mwanamke. Huyu akaja akasema binti huruma, kwani kushika, anasema kwamba binti huruma, kwani kashikiwa fimbo hapo. Huyu akaja akasema aibu naona mimi jamani. Huyu akaja akasema aibu ipi sasa, kwa kipi labda? Huyu akaja akasema aibu kwa kipi, mdangaji mzoefu wewe. Au anasema kwamba endelea na wivu, kwa sababu kwamba endelea kuona aibu ya wenzio yanaoendea. Pia huyu akaja akasema kwa nini uone aibu udugu? Huyu akaja akamjibu kwa kusema huoni Zuchu analazimisha penzi hapo? Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi sahihi anakojoa kwa suruali. Anasema kwamba akiwa na Juma Lokole. Eti kwa suruali. Huyu akaja akasema kwamba kwa kipi sasa penzi halikolei mpaka Mange Kimambi atie amshamsha. Mange Kimambi akinyamaza kina Rita nao wanatafutwa. Huyu akaja akasema maskini pole, unavyojipa moyo sasa, punguza wivu dada. Anasema kwamba ungefanya yanayokuhusu. Huyu akasema kwamba kwa kipi penzi alinogi mpaka show hadi show. Anasema kwamba na kinyimbo chao hiko hiko, mtasubiri sana. Kwa sababu kwamba angalia mpaka anafosi kushikwa mkono bwana hata haoni aibu. Huyu akaja akasema kwamba wewe ulisikia wapi? Hao haters kijuso kama varanda. Huyu akaja akasema kwamba force na wewe basi tukuone mjuba. Kwa sababu kwamba mbona kama ana mimba? Huyu akaja akasema ndo kilichobaki azalishwe tu ili naye atulie. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba kikubwa mkataba usogee. Kwa sababu kwamba bado hujasema mkataba upi huo. Kwa sababu kwamba mnajipa moyo tu, kwani mikataba ya kina Rayvanny Mbosso ilikuwa imesogezwa na nini? Huyu akaja akasema kwamba migauni siku hizi, kwamba mbona anavaa sana migauni siku hizi au tayari? Kwa sababu kwamba Wazanzibari hawazai bila ndoa kama Waarabu, bora atoe mimba. Kwa sababu kwamba labda si kwa Diamond, akiamua tu anazalishwa vizuri tu na kupita. Huyu akaja akasema sasa Mondi yeye ndo anabeba mimba. Kwa sababu kwamba hamna comment ya mwanaume, kwamba hakuna comment ya mwanaume, makasiriko tu kwamba hakuna comment ya mwanaume, makasiriko tu yamewatawala wanawake. Sijui Mungu alitupunguzia nini kwenye mioyo yetu. Ukiangalia sasa hivi kuna mtu anahangaika kupiga simu, hapokelewi. Anasema tupunguzeni hasira wanawake na wivu kwenye maisha ya watu, tupambaneni na maisha yetu. Yakasa kwamba shida ni kwamba wanaokomenti hovyo hawajawahi kupendwa vizuri, so makasiriko tu. Kila mtu kila kitu wanaona uongo, maigizo kibao because washazoea kuigiziwa wao.